Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bwana, kama kawizi kama dawizi, hapa ni Majanta Online TV. Kikubwa ni kusubscribe, ukiingia YouTube andika Majanta Online TV, itakuwa ni konki kweli kweli, itakuwa ni OG kweli kweli. Mimi ni Chris Master, Mr Motivation, Mr Super Hyper, new brand in town. Kazi yangu ni moja tu, na leo tuko na live na kundi ambalo linafanya vizuri Songea, kundi ambalo linafanya vizuri Ruvuma, kundi ambalo linafanya vizuri kweli kweli Tanzania na Afrika kwa ujumla, linaitwa The Unique kama The Unique. Eh bwana, wacha tumalize utata kwanza, ni kitu gani ambacho wanakizungumzia hii leo? Kwanza, kundi linaundwa na watu wawili ambao ni konki, ambao ni watanashati, ambao wako vizuri kwenye industry ya music, wanapiga kazi fulani hivi ambayo ni hip hop, lakini vile vile wakivurugwa vibaya kabisa wanapiga hadi bongo flava, au vipi? Si ndio hivyo mwanangu, mwanangu Young Soldier?
Oh yeah. Yeah, unyama sana.
Kwanza jitambulishe mwanangu, unaitwa nani vile?
As usual, it's your boy Mo G, Master Hip Hop Man, Show Master the Performer.
Au vipi eh?
Yes up.
Sasa kuna ile icon yako unasemaje vile?
Oi, oi, oi.
Oi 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 oi.
Oi.
Au vipi eh?
Yeah.
Hivi kimekupa mafanikio eh?
Hai, kimenipa mafanikio makubwa sana.
Kabisa yani.
Yeah.
Eh bwana, jitambulishe kwanza Young Soldier, Young Master, kwa mtu anakusikiliza kwa mara ya kwanza kabisa bwana, twenzetu.
Eyo, kwa majina naitwa Young Soldier, Gina the Flow Gunman. Siku hizi wananiita mjeshi.
Au vipi eh?
Yeah.
Oh yeah.
Yeah, man.
Hivi hiyo swaga ambayo unaitumia hivi ulipata wapi mwanangu?
Ah, so unajua ubunifu, unajua ili ufanikiwe, ya nasema ili ufanikiwe kila siku lazima uwe na ubunifu tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama kana ni ukanga style fulani hivi, usipolisikia Young Soldier, ukisikia hiyo tu ujue mjeshi kapita.
Maana sasa hivi wanakuambia bwana, hata ukikohoa tu mambo yanakaa fresh, unaweza kupiga tu na mambo yakakaa konki kabisa. Bwana Young Soldier ni miongoni mwa wasanii no, Mo G ni miongoni mwa wasanii ambao kwenye mavazi wako vizuri, kwenye yani ile lifestyle yako jinsi ambavyo umeiweka design fulani hivi uko tofauti na wengine. Hivi siri ni nini?
Bwana siri kama alivyotangulia kusema mwenzangu hapa, issue nzima ya ubunifu mzee, au sio? Yaani haitakiwi kwa mfano wewe hivyo ulivyokuwepo kila mtu awe hivyo. Ndio maana umeona leo mimi nimevaa hivi, lakini pia nimetinga miwani yangu haina glass. Ha? Vitu kama hivyo.
Unapiga miwani haina glass na iko fresh kabisa yani.
Yeah. Hii iko fresh tena na hii itakuwa ina vumbi kidogo.
Eh?
Unajua nifute mwanangu. Kwa hiyo vitu kama hivyo wenyewe tunaita ubunifu, the unique.
Unaifuta eh? The Unique.
Yeah.
Eh, bwana Young Soldier, Genius Flow.
Yeah.
Hivi kwa nini Genius Flow?
Ah, kwa sababu uji huo si unaelewa ujiniazi mwingi afu unyamwezi mwingi. Nadhani unyamwezi unaofanya mimi ni marapa wachache sana ukiwatafuta wanafanya kama mimi, ndio maana genius.
Eh. Au vipi eh?
Yeah man.
Hivi kipindi kile nisikia bwana kuna mahusiano yamekutesa sana. Sitaki nizungumzie ambako nilikuwa naelekea. Hivi mahusiano yamekutesa sana.
Ah, haijawahi mzee.
Eh?
Haijawahi. Wewe umesikia wapi? Wewe kasikia wapi?
Ananikataa. Ananikataa.
Wenyewe kukubali mbele ya like ya watu hivi ni ngumu hata kama ni kweli.
Eh? Hebu msemee.
Ah, brother, mimi nadhani yeye ndo ajisemee mwenyewe, mimi siwezi kusema kwa sababu mahusiano bwana ni kitu ambacho kipo moyoni kwa mtu.
Eh.
Kumsemea ni ngumu sana.
Ni ngumu eh?
Ah, vigumu. Sasa kama wewe ulisikia hivyo muulize vizuri.
Lakini Young Soldier, mbona nikataa?
Ah, ndo nikuulize ndugu yangu, wewe umesikia wapi habari hizo?
Eh?
Mbona mpya zaidi ndugu yangu Mo G?
Ah.
Kazisikia wapi habari?
Ananikataa.
Kitu
Ah.
Ah, ananikataa.
hamna kitu ambacho unatakiwa ukijue.
Basi mimi nitoe umbea.
Yeah.
Nitoe umbea.
Ah, sasa unajua kitu ambacho unatakiwa ukijue Chris.
Eh.
Young Soldier Mo G Master, sisi ni hip hop.
Ndio.
Unajua unapotuambia habari za mahusiano, unajua hip hop unakuwa gariri eh?
Mm. Ndio.
Mwanamke kama anakutaka ina maana anakutaka, anakupenda, anakupenda.
Ndio.
Mwanamke hakutaki, huyo hakutaki, hakupendi, hakupendi. Na sisi ndo tupo hivyo hip hop. Bwana kama unaenda we nenda.
E bwana, tumalize utata. Hivi The Unique mpaka sasa hivi mafanikio gani ambayo umeyapata?
Ah, mafanikio makubwa sana. Kitu cha kwanza kutengeneza brand. Unajua kutengeneza brand bwana, watu wakawatambueni ni kitu kikubwa sana kutengeneza brand.
Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, brand ya The Unique size ni kubwa sana. Watu wanatutambua, wanatambua uwepo wetu, wanatambua kitu tunachofanya. Hicho ni moja ya mafanikio moja makubwa sana.
Ndio.
Na kitu kingine, ngoma zetu sisi zinaenda. Yaani ukishatengeneza brand, kufanya kazi, kazi zinaenda. Yeah, hayo ni mojawapo ya mafanikio pia ambayo tumeyapata kama The Unique tangu tuungane.
E bwana, The Unique ni changamoto gani ambayo imekuwa ikiwakabili kwa muda mrefu?
Bwana The Unique kama The Unique, changamoto ni nyingi katika safari nzima ya music.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.